Maelfu ya Wapalestina wanaendelea kuondoka mji wa Gaza siku moja tu baada ya Israel kuanzisha mashambulizi ya ardhini dhidi ya Hamas. Wakazi waliokuwa wanaondoka walipandisha vitu vyao katika magari yaliyojaa huku wengine wakiamua kutembea. Foleni kubwa zimeshuhudiwa katika barabara za mji huo. Barabara ya eneo la pwani la Al-Rashid ndiyo njia pekee iliyoidhinishwa kwa raia kuitumia. Jeshi la Israel limesema litafungua njia nyingine kupitia eneo la katikati.
رحلوني من غرب غزة.
Tumetoka magharibi mwa Gaza na tunaenda Deir al-Balah kwa miguu kwa kuwa hakuna magari wala chochote cha kusaidia. Na kama waonavyo, hapa tunalala katika eneo hili la pwani.
والله الوضع صعب.
Hali ni ngumu kwa kila mmoja. Tumekuwa nje kwa jua tangu asubuhi. Tumeshindwa hata kunywa maji.
رياك والله المي ما شربناها.
Jumuiya ya kimataifa imekashifu Israel kwa mashambulizi hayo ya ardhini. Lakini je, jeshi la Israel linasemaje?
Mji wa Gaza ni kitovu kikuu cha utawala wa kijeshi wa Hamas, ni ngome yao kuu. Hamas wamegeuza raia katika mji wa Gaza kuwa kinga yao, hii ikiwa ni ngao kubwa zaidi ya kibinadamu katika historia.
Viongozi wa dunia wanatarajiwa kujadili mapigano hayo katika mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa wiki ijayo. Lakini wakuu wa mashirika ya misaada yanayofanya kazi Gaza wametoa wito wa hatua za dharura baada ya tume ya Umoja wa Mataifa kusema kwamba Israel inatekeleza mauaji ya kimbari huko Gaza, madai ambayo Israel inakanusha. Mwandishi wetu wa Mashariki ya Kati Yolande Knell amekuwa akifuatilia taarifa hii.
They see it as being baseless and flawed, but there is also among Israelis this kind of growing sense of international isolation.
Wanaona ripoti hiyo ya Umoja wa Mataifa kuwa haina msingi na ina mapungufu, lakini pia miongoni mwa Waisraeli kuna hali inayozidi kuongezeka ya kutengwa kimataifa.
As much as the Israeli Prime Minister came out at a news conference last night saying that he had been invited for his fourth visit to the White House since President Trump's inauguration.
Hata hivyo, waziri mkuu wa Israel alijitokeza na kusema kuwa alikuwa amealikwa kwa mara ya nne kutembelea ikulu ya White House tangu kuapishwa kwa Rais Trump, na hivyo Marekani inabaki kuwa mshirika wa karibu na wa kudumu wa Israel katika jukwaa la kimataifa.
So the US remains Israel's firm, its closest ally on the world stage.
Hata hivyo, katika mkutano huo wa habari, Bwana Netanyahu alilazimika kurejelea matamshi aliyotoa siku moja kabla kuhusu kuzidi kwa hali ya kutengwa kiuchumi kwa Israel.
But still, at the news conference, Mr. Netanyahu was having to go back to comments he'd made a day earlier about Israel's increased economic isolation. He'd actually caused a lot of alarm on the markets here because he had talked about how the country would have to become more self-reliant.
Alikuwa ameibua hofu kubwa katika masoko ya fedha hapa kwa sababu alizungumza kuhusu jinsi taifa hilo litakavyolazimika kujitegemea zaidi.
That really hit the stock exchange, criticism from some in high tech as well.
Hilo liliathiri sana soko la hisa na kukosolewa na baadhi ya watu katika sekta ya teknolojia.